Tata tendile tendile nionge ube nionge ube namona naona mie shishibashe ube obe mwana ushilea ocho tumumbungwa yoye bisambo bisambo balomyana isaka umboka loyelo yoto alobe lole kolo nabonga nabonga itenda kila lusuku taule nkolo na ema mitende chiya batwelema na yobe sishibashe yobe mikengo wesoya na byobe mwana tata kakela ine kakela ine wenyu mwana ngota kakela ine.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
E bwana 255 kizazi, na hii ni Benny Classic TV, fahari ya Afrika, na hii ni asubuhi asubuhi bwana, tumepiga zetu mastori na Bijibu tupate kujua mali matatu kutoka kwake. Huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri, na hivi mwezi jana hapo tukiangalia aliachia nyimbo yake ambayo kwa sasa hivi ipo mtandaoni, na inabidi tupige naye mastori pia tupate kujua mali matatu kutoka kwake. Cha kufanya wewe nifate. Vipi hali?
Ah, fresh eh?
Uko poa?
Mnyama kabisa.
Bwana, mimi naona umependeza mwanangu. Anayekufanya uzidi kupendeza ni nani?
Ah, mna kupendeza, si unajua binadamu lazima apendeze, kawaida ya mwanadamu kupendeza.
Ndio.
Yeah.
Sababu tuangalie, unajua kichwani kwako kidogo umeng'aa, ningetamani tujue basi angalau gharama iliyoenda hapo ni gharama shilingi ngapi?
Ah, sio hela nyingi. Sio hela nyingi, hela kawaida tu, ila kuna design ambaye anafanyaga ukweli tu. Ukimpatia hata nusu hela yeye anafanya ukweli kadri ya uwezo wake.
Bwana, ukiniangalia mimi kichwa changu hapa kimekaa kushoto nini, alafu mimi natamani nipendeze kama na wewe hivi. Sasa huyo designer wako sijui na mimi kichwa changu ana kimudu au vipi?
Ah, maamuzi tu kwako.
Maamuzi kwangu.
Yeah.
Sio kwa designer.
Maamuzi kwako, designer anaga ni muda wote ipo ready tu.
Bwana, mimi niseme poa sana. Pia tuachane na hayo, wacha tuenzetu kwenye pointi zetu. Ni muda sasa haujaachia nyimbo nyingine tofauti na nyimbo ambayo umeachia hapo nyuma. Shida ni nini labda kwa upande wako? Idea imekosekana au ni aje?
Ah, sio idea na sio kama sijaachia nyimbo. Nafikiri baada ya kuachia ile nyimbo yangu ya kwanza ambayo inaitwa Haya, soon tu ambayo ilipita pa muda ambao ulipita, so niliachia nyingine nyimbo. Yeah, ya kwanza ilikuwa ni Haya, ya pili ikawa inaitwa Nabonga.
Kwa nini nyimbo yako umeita jina kama hilo wakati tukiangalia idea kama hizo ni nyingi sana? Kwa nini na wewe uliamua kupita umomo?
Kuitwa Haya.
Ah, Nabonga.
Ah, okay, Nabonga. Ah, unajua idea inaweza kuwa nyingi, lakini se historia ambayo inaongelea kwenye idea ikawa tofauti. Yeah, maana mapenzi, yeye melody itaimba mapenzi, Mungu ataimba mapenzi, Kusa ataimba mapenzi, lakini inakuwa ni tofauti kutokana na ujumbe. So Nabonga nimeandika kutokana na uhalisia ambao upo kwenye historia yangu. So nikaona bora niite Nabonga.
Okay. Na ujumbe muhimu ambao ulikuwa kwenye nyimbo hiyo ya Nabonga, ujumbe mkuu hususan sana ulikuwa ni nini labda?
Ujumbe mkubwa sana ambao ulikuwa kwenye Nabonga ulikuwa naongelea kuhusu sister, dada ambaye asiyotulia. Maana Nabonga kwa Kiswahili ni nachoka, nachoka. Kwa hiyo ilikuwa ni sister ambaye asiyotulia, maana mambo mengi. Yeah, kwa hiyo story ilikuwa inaongelea sister ambaye hatulii.
Yeah. Na tukiangalia kwa upande mwingine, hiyo ni idea labda ambayo uliiona kwa mtu au ni idea tu ambayo labda ilikuja kichwani tu labda?
Yeah, ni idea ambayo imekuja kichwani. Ilikuja kichwani, nikaiandika, nikaona kabisa ipo safi kutokana na maadili ambayo sisters zetu ambao wanaishi mtaani wanaishi ndio, na ambayo kilichonivutia zaidi sana niandike kwa shauku na kwa ubora, tuangalia maisha ambayo tunaishi kwa sasa hivi. Ya, mabinti wengi wanaishi vile wanavyotaka wenyewe, sio wanavyotaka nini wazazi. Ni tofauti na awali. Awali mabinti walikuwa wanaishi wakitegemea mzazi, anaishi kwa respect sana, lakini siku hizi binti anaweza toka kuanzia asubuhi arudi saa 12. Hata msaidia bi mkubwa kushota maji, kupika nini. Kwa hiyo anaona kama ni kitu maana kumwambia stories za mechi, fresh michiliko nini, kishada kwenye boda. Kwa hiyo maisha yanaenda. Kwa hiyo ndo
Bwana kizazi. Na labda ukiwa kama msanii na idea ambayo uliyoiandaa, unahisi hayo yote yanasababishwa na nini? Kosa ni la mzazi au kosa ni ya tabia nchi labda?
Okay, naweza sema ni system ambayo inaenda. Lakini system inaenda ubaya, sio system. Maana wanasemaga siku zote mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. So naweza nikasema kitu kimoja kwa wazazi wetu wa sasa hivi. Wanachukulia mambo yote kama ni kidijitali, wakati digitali inaharibu mtoto.
Naharibu mtoto. Kuna mambo ambayo alikuwa anasema zamani, ilikuwa fanya ukimpenda mtu lazima umfuate nyumbani kwao. Lakini siku hizi ukimpenda mtu demu anakufuata ghetto. Kwa hiyo tofauti unakuwa kutokana nini? Ule mtoto ambaye alikuwa zamani, ambaye alikuwa na desturi ya kumpeleka mwanaume nyumbani kwao, anakuwa free, ana uhuru fulani. Maana mzazi amfokea hata kama asipokuwepo hata amfokea. Kwa hiyo kuna kuwa na ile shauku kusema ah, hata nikienda kwa mchumba wangu kuna nini, nitarudi tu mida nyumbani. Kwa hiyo kuna uwali fulani hivi ambao wazazi tuna support yale ambayo watoto wanaishi.
Bwana, mimi niseme asante kwa sababu unajua kitu ambacho umekiongea ni ndani yake kina ukweli, lakini pia kuna chembe chembe fulani hivi ambazo wazazi pia na wenyewe wanasahau. Unakuta unasikia mzazi anakuambia kwamba mtoto amenichosha, nimemchoka ule mtoto kwa sababu anayoyafanya mimi yamenishinda. Sawa. Na wewe ni msanii ambaye pia uliandaa hiyo idea ya Nabonga. Sawa. Sasa hii kauli ambayo mzazi anaiongea kusema kwamba mtoto amenichosha, ukiwa kama mtunzi unaweza ukashauri kitu gani kwa wazazi?
So naweza nikasema kitu kimoja kwa wazazi. Siku zote mzazi, Biblia imeshuhudia kuwa mzazi ni Mungu wa pili. Kutoka Mungu, Mungu wa pili ni nani? Ni mzazi. Na ukishindwa kumlea mtoto wako, hakuna mtu atakuja kukulelea mtoto wako. Wanasemaga anayeshindwa na mzazi atalelewa nini? Na dunia. Kwa hiyo ukiona mzazi anashindwa mtoto wake, maana ameachia dunia nini? Kumlea. So ukimpatia mtoto wako macho, wewe ndio unamuharibu. Kikubwa tu ni nini? Wajibu wa mzazi mpaka mtoto aje kuolewa. Tunasemaga mtoto analindwa. Na kusemaga siku zote ukiona dadako amefika kategoria kupata mwanaume ambaye ni mzuri, afu kaenda kulelewa vizuri, watu wanasemaga huyu mtoto alifunzwa vizuri na wazazi wake. Hawezi kusema alifunzwa vizuri na dunia, ni kitu ambacho ni nothing hakiwezekani. So kwa hiyo ukimfunza mtoto wako kwa uhalisia, unajua tuliishi si mpaka tufike hapa tumefundishwa. Mama mpaka afike pale amefanya nini? Amefundishwa. Kwa nini wewe usifundishe mtoto wako kama alivyofundishwa? Ndio wajibu wako. Lakini ukimwacha mtoto wako kwenye mazingira ambayo anataka kuishi yeye mwenyewe, unakuwa uko unamharibia future ya maisha yako. Alafu mwisho wa siku kuja wewe mimba unakuja kumpiga fimbo, utakuwa uko unamuonea. Maana mtoto anaanza kufundishwa kama ana miezi, maana mtoto akianza tu miaka 2 anza kumfundisha. Anza kumfundisha, anasema mtoto anasemaga Waswahili mkekeo unakunjwa sijui kama bado mbichi.
Samaki ukunjwa bado mbichi.
Okay. Hiyo kauli inamaanisha vitu vingi sana. Kwa hiyo unapokuwa unamzoeza mtoto wako tabia kusema bwana mimi usitoke nyumbani kwangu, au ukiwa unatoka nyumbani kwangu ikifika saa 12 rudi nyumbani. Ama ikifika saa 7 rudi nyumbani, saa 1 ulale. Kwa hiyo akizoea ile hali toka utotoni mpaka afike saa 12 ile, atakuwa anaelewa nini maana. Hata afikie miaka 70, afikishe 20, 14, 18, 14 mpaka afike miaka mingapi, hata salikige ile desturi yake, maana unajua ulivyofanya ulivyomuelekeza. Kwa hiyo sasa nataka kumshauri mzazi wetu, wazazi wetu ambao ni wa leo, sio kama mpo vibaya, hapana, sema tu mmesahau wajibu wenu. Yeah, hawapo vibaya, wapo vizuri, wamesahau wajibu wao kwa watoto wao.
Okay, mimi niseme tu siwezi kucomment sana kwa sababu mimi naweza nikasema kwa upande mwingine mimi ni mzazi wa kesho au mzazi wa sasa hivi kwa sababu sijabarikiwa kupata familia, ila mimi mwenyewe nimelelewa kwenye familia hii. Yeah. Na kitu kingine ambacho natamani leo tufanye, mimi nina challenge ambayo nataka nikupe, na ukiwa kama mtunzi nadhani utaipangua. Hivi ni tofauti gani kati ya mwanaume na baba? Tofauti hapo ni hipi labda?
Utofauti upo kati ya mwanaume na baba. Mwanaume ni uhalisia wa kitu na baba ni kitu ambacho wanavishwa. Hauwezi ukaitwa baba kabla hujazaa. So na kama utaitwa baba, kama utaitwa baba na kabla hujazaa, unaweza kaitwa baba kutokana na baba uzao ama alizaa kakako mkubwa ama alizaa mdogo wako, lakini tayari ni cheo ambacho umefanya nini, umevishwa. Lakini wanaume ndio direct, ndio uhalisia wako.
Okay. Asante bwana, mimi ni si mwongeaji sana. Mimi niseme kwamba kwa leo wacha tuishe zetu hapa. Mimi niseme challenge ndio hiyo ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo, lakini nahisi kwa nafasi fulani hivi umeitoboa. Mimi nikupe pongezi zako sana. Basi ningependa utoe neno moja kwa mashabiki wa Bennyclassic TV.
Okay, mashabiki unajua ya wa Benny Classic ni vizuri, ni vizuri na kuwa vizuri ndio kitu kizuri kwenye maisha.
Benny Classic.
Maana Benny Classic mpaka ifike hapa ni kwa ajili yenu. Na kama mnahitaji kufuata vitu vingi afu kupata vitu ambavyo vina ukweli ndani yake, lazima muifuatilie Benny Classic TV. Na sio kikubwa sana, maelekezo yapo, nafikiri ametoa maelekezo kwenye uhalisia. Kwa hiyo unapokuwa unafanya bidii yako kuifuatilia Benny Classic TV na anafanya bidii yako kufanya kitu ambacho ni kizuri, mradi kesho kutwa useme ya tunaupiga mwingi.
Bwana, Kizazi sana. Wacha tu niseme zangu inshallah. E bwana, wacha tuishie zetu hapa. Mimi naitwa 0925. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Bennyclassic TV. Asante.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Benny Classic TV, fahari ya Afrika.